Jioni ni mweusi, asubuhi ana rangi ya aina hii, ikifika majira fulani anabadilika, anabadilika, anabadilika. Mungu sikiliza, sitangaze habari ya kanisa, sitangaze habari za mchungaji, sitangaze habari za manabii, sitangaze habari za mitume, natangaza habari ya Yesu, habari ya Yesu Kristo. Huyu anahitaji kukaa ndani yako, uondoe makando kando ulionayo, uchafu ulionao uondoke ndani yako. Ruhusu Yesu aingie, Roho wake Mtakatifu akae ndani yako. Nisikilize nikwambie, dini ulionayo haitakusaidia, mchungaji uliye naye hatakusaidia. Ni Yesu peke yake anayejua maisha ya mtu, na huyu ndiye ambaye jioni ya leo natangaza habari zake. Nisikilize nikwambie, na ndio maana Yesu alipokuja anawaambia Mafarisayo, anawaambia waandishi, mnafanana na makaburi, kwa nje yamepakwa chokaa, lakini kwa ndani ni mifupa. Kwa watu wengi leo hawataki habari za Mungu. Wapendwa, sikiliza, majira tuliyo nayo tunamhitaji Mungu sana. Majira tuliyo nayo tunamhitaji Mungu sana. Majira tuliyo nayo Yesu anahitajika. Majira tuliyo nayo nahitaji kuacha dhambi tunazotenda, nahitaji kuacha kila aina ya uovu, kutakasa mioyo yetu. Nisikilize nikwambie, Mungu ni mwingi wa rehema, anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Inawezekana ndani yako iko mizigo uko nayo, iko mizigo ya dhambi, iko mizigo ya uchawi, iko mizigo ya uasherati, umezoea kuiba waume za watu. Sikiliza nikwambie, haitakusaidia mpendwa. Umezaa na wanaume wengi mpaka moyo unajishangaa. Sikiliza jioni ya leo, haitakusaidia mpendwa. Una watoto watano, kila mtoto na baba yake. Hiyo ni roho ya ukahaba inakusumbua tu. Nisikilize mpendwa, umezoea uchawi, umeroga sana, haitakusaidia. Kwa waganga wa kienyeji wewe ndiyo kiboko, unachale mpaka kwenye makalio. Sema tu hatuoni.
Wavue nguo,
Kwa waganga wa kienyeji mnachanjwa chale mpaka kwenye makalio, mama mzima,
wavue nguo, waulize, wavue nguo.
ili tu mambo yako yaende kwenye biashara yako. Watu wa Mungu sikia, waja wakati siri zote za wanadamu zitafunuliwa wazi.
Vueni nguo bwana, kwani
Haya mambo mnayafanya wanawake, haya mambo wanafanya wanaume, wanafanya haya mambo, ni mambo ya siri sana, lakini hakuna jambo la siri mbele ya macho ya Bwana. Hakuna jambo la siri mbele ya macho ya Bwana. Wengi wanafanya dhambi wakiwa hawaonekani kwa jinsi ya kibinadamu, lakini mbele ya macho ya Bwana mambo yote yako wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, yuko mtu anakwenda kufanya dhambi ya uzinzi, anasema sitafanyia Geita, anasafiri anakwenda mpaka Katoro, maana kule hajulikani. Anasafiri anakwenda mpaka Mwanza, maana kule hajulikani. Anajua gesi za Geita wananijua vizuri, kongoja niondoke hapa nende mahali fulani. Sikiliza nikwambie, unawaficha wanadamu, lakini mbele za Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe uko wazi kabisa, ni mchana kweupe. Hata kama ulifanya gizani, ashukuriwe Mungu aliye hai. Na tangaza habari zake jioni ya leo. Anahitaji watu wenye dhambi waende kwake, watubu, waache dhambi zao, wamrudie Mungu wao. Hiki ndicho ambacho Yesu anataka, na hiki ndicho alichoniagiza niwatangazie watu ya kwamba yuko Yesu anayesamehe dhambi, yuko Yesu anahitaji watu wamrudie. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Paulo. Kabla ya kuitwa Paulo Alikuwa ni Sauli, alikuwa ni mtesi, aliyetesa kanisa, alifanya dhambi ambazo hazidirikiki hata kuzisimulia. Kama kuua aliua, kama kutesa alitesa, lakini ulipofika wakati na majira akasalenda kwa Yesu, akasema nitakwenda, akasema nitafanya. Sikiliza, alikubali kwanza. Tatizo la wanadamu wengi wataki kukubali habari za Yesu, wamejitengenezea namna ya kujilinda wenyewe, ya kwamba ngoja niendelee nijikaze kisabuni. Nataka nikwambie jioni ya leo, kwa jinsi ambavyo sabuni inajikaza hivyo ndivyo inaisha, ndivyo inateketea. Lakini jioni ya leo iko neema ya Mungu aliye hai, iko neema ya Yesu Kristo, iko neema ya Bwana wa mabwana, iko neema wapendwa, iko neema ya wokovu. Haijalishi ulifanyeje, haijalishi ilikuwaje, haijalishi uliiba mume wa mtu, lakini bado iko neema ya Yesu. Jioni ya leo iko neema ya Mungu. Jioni ya leo iko neema ya Mungu. Iko neema ya Mungu wapendwa. Kubali wokovu kwenye maisha yako. Miaka hii tuliyo nayo yenyewe haieleweki. Maisha yenyewe ya kupambana kupambana, lakini bado mambo hayako sawa. Tunamhitaji Mungu kuliko. Sikiliza nikwambie, watu wamekwenda kwa waganga wa kienyeji ili wapate mali, lakini bado mambo yamefunga, lakini bado mambo ni magumu, hakuna amani ndani yao. Watu wanafanya kila namna wanaweza wakafanya, lakini bado mambo ni magumu. Yesu ndiyo msaada wetu. Yesu ndiyo kimbilio letu. Yesu ndiyo jibu la kwetu. Yesu ndiyo kila kitu kwenye maisha tulionayo. Yesu ndiyo kila kitu kwenye maisha tulionayo. Watu wa Mungu sikia, Yesu ndiyo kila kitu kwenye maisha tulionayo. Wapendwa sikiliza, Yesu ndiyo kila kitu kwenye maisha tulionayo. Watu wa Mbagala sikia, Yesu ndiyo kila kitu kwenye maisha tulionayo. Maana tunajua alikotutoa, tunajua alipotuweka, tunajua alikotupeleka. Maandiko yanasema ya kwamba ni yeye yule jana, ni yeye yule leo na hata milele. Huyu ambaye anatangaza habari zake jioni ya leo, huyo ni Yesu peke yake ambaye anajua maisha yetu ya jana, anajua maisha yetu ya leo, anajua maisha yajayo. Kwa hiyo tunatangaza habari ambazo tuna uhakika nazo, wala sio maigizo. Tuna uhakika nazo, tumejua namna ambavyo Yesu anaweza akabadilisha mambo. Tuna uhakika naye anaweza akabadilisha mambo yaliyokuwa yameshindikana kibinadamu. Kwa Yesu anawezekana. Anamwambia Sara ya kwamba yanawezekana kwa Mungu aliye hai. Anamwambia Elizabeti ya kwamba kuna neno gumu la kumshinda Bwana. Kwa hata jioni ya leo ukiamini kwa Bwana inawezekana. Maana maandiko yanasema ya kwamba ukiamini kwa moyo wako, ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, wewe ujue utaokoka. Kwa kazi yako ni moja tu, ni kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa, wewe utaokoka. Bwana Yesu.